Huku yupo huyu mama na huyu mzee, wamesikia mlangoni kuna mtu anakuja, akamwambia ajifiche. Mzee akamwambia nijifiche ya nini, lakini anayekuja si mtoto wetu? Sasa ipo hivi, hawa mwanzo walikuwa ni wanandoa kabisa, lakini kutokana na sababu za kibinadamu wakawa wameachana, na mama hataki mwanaye ajue kwamba wameshaanza tena kurudisha ukaribu yeye na baba yake. Hivyo akamfosi mzee kweli ajichimbie, kweli akakubali, akajificha chini pale. Akaingia huyo mtoto wao mwenyewe anaitwa Leila, wakajuliana hali na nini pale. Mama akawa anampotezea mwanaye atoke mle. Leila naye akaona kwani mama vipi? Akacheki mezani yeye mwenyewe tu akaelewa, akaamua kuondoka. Mzee akatoka huko chimbo, unajua ni bora ujiandae uondoke, sawa? Huko yupo Elijah na mzee wake. Hapo sijui Elijah akafanya nini, ila mzee wake anamwangalia hamtamani yani. Akaingia ndani na kina Elijah ni familia ya kishua, lakini pia familia yao ina misingi mizito sana ya dini. Baba yake ni pasta. Elijah kwa spidi akawa anataka kuingia chumbani kwake. Rudi hapa Elijah, unaenda wapi? Kwa hiyo baada ya sisi kukufanyia mambo yote hayo mazuri na kujitoa sadaka kwa ajili yako, hivi ndivyo unavyopaswa kutulipa wewe? Mama akauliza, kwani kuna nini? Na tatizo gani? Mbona siwaelewi? Ni huyo kijana wako kanisani anakuja kwa muda anaotaka, anakuja kwa kuchelewa na amna kitu amefanya zaidi ya ujinga tu. Elijah, kwani una tatizo gani wewe? Ulikuwa wapi mpaka unachelewa kanisani? Elijah anasema walichelewa kutoka shuleni. Mzee akawa mkali kweli, kila siku unajitetea hivyo tu. Dogo akapokea meseji kwenye simu yake. Mzee akaikwapua ile simu. Baba, lakini ni simu yangu hiyo. Ni simu yako, lakini mimi ndiye ninayelipia. Elijah kwa hasira akaondoka eneo la tukio. Kwa kifupi, Elijah haelewi kabisa kuhusu mambo ya kanisa, ila ndo hivyo, wazazi wake ni watu wa kanisa sana, hawezi kulikwepa hilo. Huku yupo huyu mchizi anaitwa Makasi, yupo na ndugu yake, na hapo walikuwa wanaongea na mama yao mzazi kwenye simu, na wanapendana sana yeye na ndugu yake. Huyo Makasi yeye ni mwalimu. Upande wa huku yupo huyo Chinasa, yule mwanafunzi mgeni. Familia yao sio ya kishua wala sio ya hali ya chini, yani wapo kati. Hapo mama kaja nyumbani anashangaa kukuta kiza kikiwa kimetawala. Chinasa naye akamjibu, luku imekwisha. Ah, ah, ah. Si tumenunua jana tu jamani. Anyway, siku yako ya kwanza shuleni iliendaje? Ilikuwa zaidi ya poa mama. Vipi wewe kazi yako mpya? Mimi? We acha tu. Hii kazi itakuja kuniua. Ni siku ya kwanza tu nimeenda, lakini ni ngumu sana. Hiyo kazi ni ngumu, lakini nitaweza kulipia ada yako shuleni na maisha yataenda kama kawaida. Niambie maji ya baridi hapo kwenye friji. Hakuna maji ya baridi wala kinywaji chochote cha baridi mama. Si nimekuambia luku imekwisha. Huku shuleni yupo Victory, akawa anagawa karatasi za mitihani kwa wanafunzi wengine. Akawafuata kina Elijah na Ahmedi. Ahmedi, umeandaa pati hata kuniambia? Lakini wewe haya ya pati yanakuhusu nini? Nataka kuja, napata mwaliko au niondoke? Sawa, mwaliko unapata, ila usije ukaja na huyo Isaac. Usithubu tu nakwambia. Isaac mdau anawachora tu, ukumbuke ni spy.